Hello my people, welcome to my YouTube channel. So wadaku, opportunity na jobs available. Last time nilitangaza kwamba kuna wanaume ambao wanatakikana kutoa sperms. Wacha niwaambie wadaku. Nimekuja kurealize watu wengi wanga wanasikiza maneno ya mtu. Mimi ningelikuwa nasikiza maneno ya hata ya mama yangu mzazi. Wakati alikuwa ananiambia ati ukienda Saudi Arabia wanauanga, watakuua, watakuweka kwa fridge, au unaosha manyoka, singekuja. Lakini kiburi yangu ndio nilikuja. Na tangu nikuje sijaiona nikiosha nyoka. Sijawahi wekwa kwa fridge. Sijawahi wekwa kwa fridge. Sasa wadaku iko hivi. Unajua mimi ni mtu nadili na watu wengi sana. So kuna group, si group. Unajua niko na Snapchat yenye hata mjui jina langu. Nyinyi mnajua nimezoea nje. Haya, niko na Snapchat yenye iko na jina ingine different. Na hiyo Snapchat nilifungua wakati nilipanda huku Saudi, kukuja Saudi Arabia. First nikakuwa na hiyo Snapchat. Hiyo Snapchat imekuwa na followers wengi sana. Na vile nilifungua na followers wangu wote ni Waarabu. Sasa jana unaona hizo opportunity mimi napatanga tu kwa simu. Napatanga tu hapa kwa simu. Hakuna mtu ananiambianga ati ndio hii. Napatanga tu hapa tu kwa simu. Hata ile spams nilipata hapa kwa simu. Hata hii nimepata hapa kwa simu. So jana nilikuwa nimetulia juu hii kitu nishaiongelelea mara ya kwanza. Aya, na vile niliongelelea kuna mtu mwenye alifanya nini? Nilipata watu wachache sana kwa hiyo shughuli, wachache sana. Unaona Wakenya nimekuja kurealize, unajua kwa nini sidealingi na Wakenya? Kwa sababu Wakenya ni watu wenye wanasikizanga za mtu. Unasikiza ya mtu why? Dear, unasikiza maneno ya mtu kwa nini? Ati trust Senje at your own risk. Trust me at your own risk. Usikuju ni trust tu alafu uone. Unajua watu wengi mtu anaweka hapo kitu. Unajua, wacha niwaambie, hakuna watu ambao wanatakiananga wengine mazuri. Watu ni jealousy. Yaani mtu akitaka kuona mwingine anainuka, hii inakuanga jealousy, yani wivu. So nimekuja kurealize watu wa mtandao wako na wivu. Hawatakangi kuona mtu mwingine amefanya nini, anaendelea. Na ni kitu nimekuja kuona kwa comment section. Mtu ana comment kitu ingine negative comments mpaka unashindwa, hey, rada ni gani? Huyu mtu ako na chuki aina gani? So jana nilipata message ndio hii iko hapa. Ndio hii iko hapa kwa Snapchat. Mimi naongeanga with evidence. I work with evidences. Ndio hii message iko hapa kwa Snapchat. Wacha niwaambie vile message imesoma. Nenda kwa message, ndio hii. Inasema aje? Hi, I am looking for the lady who can get birth here in Kingdom of Saudi Arabia to the hospital. Then we will talk about money. Unajua huyu aliandika in, yani Kiingereza yake ni kama kidogo ikueleweka, but mimi naelewa. Yani according vile anasema kuna wasichana ama kuna wamama wenye anataka wale wa kumzalia kwa hospitali, na inategemea kama ni mtoto msichana akaweka price 150, kama ni mtoto kijana akaweka price 300. 300. Unaona? So unapata kwa hiyo 300 wewe mwenyewe hizo ni zako. Na kwa hiyo 300, 300 unapata kitanda hapo ndani, unapata kitanda, unapata chakula, accommodation, nyumba unalipiwa for 1 month. Na mtu ambaye analipa hii nyumba ni Mwarabu. Yule mtu ambaye amekusponsor, yule mtu ambaye amefanya nini, amechukua hiyo nyumba. Unajua ni kitu naangalia kwa simu ni venye imeandikwa. Haya. Upande wa clinic, nataka mnisikize vizuri ndio mshare kwa mwingine. Upande wa clinic, Mwarabu ndiye anategemea, babake mtoto ndiye atajitegemea upande wa clinic, mavazi na chakula, yani venye unataka kukula. So utapewa security guard ama security lady mwenye utakaa na yeye.
Unaona, mwenye utakaa na yeye ndio akuwe anakusupervise. Alafu ukitaka kwenda kitu mahali wewe uruhusiwi kwenda kwa duka, yani wewe unakaa tu kwa hiyo nyumba na inakuwa between wewe na maisha yako. Unaona, mimi kitu nilikuja kulove, nilikuja kulike Waganda. Kwa nini? Si watu wa hii, sio watu wa hii mouthing. Kama ni Wakenya wako na kitu inaitwanga nini? Mouthing. Unaona, last time nilipata wanaume Waganda, nilipata Wakenya. Kwa Wakenya nilichagua Wakenya watano tu, hao wote walikuwa wanatoka kule Mombasa, lakini the rest walikuwa wanatoka Uganda. Namba yenye nilipata namba kubwa ni wa Uganda. I love Ugandan because Waganda wanga wanafanya nini? Wanga wana keep secret, unaona? Kwa sababu hiyo kitu inakuanga between wewe na huyo Mwarabu, sio kwenda kutangaza nje. Kwa sababu mama, utapewa accommodation, utakaa free, stima iko, maji iko, kila kitu iko, chakula iko, una order. Ukitaka KFC, mtoto wako akikuweka unataka kukula chakula gani? Alafu every month uko na 2000 free. 2000 free kwa sababu hii muda yenye wame waste wanakulipa 2000 free. Hizo 2000 za kutumia watoto wako nyumbani. Another thing watu wameniuliza kuhusu stories za Igama na stories za passport. With or without Igama, you can make it. Why? Na ukipata sponsor mzuri anaweza kukafili. Saa hii kazi imekuwa shida. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukipata sponsor mwenye anakukafili unafurahia sana. Very soon itakuwa unajitafutia sponsor. Sasa hii story za agent kukutafutia sponsor itakuwa tricky sana. Na hii opportunity ikikuwa hivi unashikilia, unaona? Unashikilia then unakuwa uko comfortable, umeona? Unakuwa yani uko sawa. So hata in case of anything unaweza jiguara hapo. Rules and regulations za hiyo mimba ndio hii. First of all, hulali na Mwarabu, unawekewa sperms. Hiyo sperms zenye unawekewa ndio Mwarabu anachagua. Akisema anataka female, pesa ingine. Akisema anataka male, ni pesa ingine. Kwa hiyo nini, kuna pesa yenye unaitishanga. Lakini we mwenye umebeba mimba, wewe ndio unapatanga pesa mingi. Ya daktari iko hapo, commission iko hapo. Unaona? Yani hizo vitu zinafanya nini, zinakatwa. Lakini sio kwa pesa yako. Wewe unapata tu ile target yenye umeambiwa ni 150, 200, 300, hizo ni zako. Hawatapunguza, hawatazidisha. First of all, unatumiwa pesa kwa bank deposit. Unatumiwa pesa kwa bank deposit ndio sasa uwekewe hizo vitu. Ukisha depositiwa pesa nusu, sasa ndio ufanye nini? Uwekewe hizo vitu. Ukimaliza tu hivi unapewa pesa yako full. Unaweza pewa cash ama unaweza kupewa kwa bank. Sasa hata shida sio kupewa. Unajua mimi naogopa kuzaa. Hai. Shida hata si kuzaa, shida ni kupush. We. Ish. Hapo kwa kupush ndio mimi naogopa. Mimi siogopi kubeba mimba. Ingekuwa ati mtu anabeba mimba alafu anafanya inatokea kwa mdomo, ningebeba. Lakini sasa hapo kwa kupush. Alafu sasa unajua kuna watu wa shida kama sisi. Mtoto anakuuma siku mbili, siku tatu na ukisikia hiyo uchungu. Unaona sasa mpaka unakaa chini unasema gai ni nini ilinituma, lakini the moment mtoto ameshatoka everything inakuwa iko sawa. Iko sawa. Watakupima damu yako, watakupima ugonjwa yote. Any disease yenye iko kwa mwili yako utapimwa kaswende, kisonono, malaria, utapimwa ugonjwa yote. Damu, utapimwa na utafanya medical kubwa, yani in short acha niseme medical kubwa ndio uelewe. Utafanya medical kubwa. Unaona? Ukifanya hiyo medical kubwa, sasa ndio utakuwa nini? Utakuwa uko sawa. Ukitaka igama unashughulikiwa. Wanakushughulikia igama yako. Kama unajua passport namba yako na wewe ni mrefu unajua passport namba yako, unatafutiwa passport, unatafutiwa igama. Because hii inakuanga huyu sponsor amekubali kila kitu. Hii inakuanga amekubali na hakunanga kuruka, kwa sababu hii kitu anakuanga ameandikishana mahali. Anakushughulikia ukizaa hivi before apewe mtoto, anakushughulikia wewe. Kama utadecide kuenda direct kwa Kenya ama utadecide kukaa huku, unaona, ukae kwa hiyo nyumba mpaka upone, kwa sababu unazaanga kama umebeba. Kuna mwenye ule unazaa anabeba mtoto immediately. Na kuna yule mwenye unazaa Anakuambia kaa na mtoto 1 month, anyonye hiyo nyuma nyonyo ya kwanza. So inategemea umepatana na sponsor mgani. Unaona, umepatana na sponsor mgani. So ukikuja kwangu kwanza kuniuliza maswali, don't ask me that questions. Mimi kitu napendanga ama na prefer ndio mtu asikize hapa yote, akuwa anajua rules and regulations za hiyo kitu, ndio unakuja kwa inbox yangu unaanza kuniuliza Senje nini. Sasa nataka kuona the mwenye ata comment hapo chini kuja direct mpaka kwa WhatsApp, kwa sababu hii saa hii ndio natafuta watu. After Eid, 6 of June, January, February, March, April, May, June. 6 of June kutakuwa na Eid. Friday, sio hii Friday, hiyo Friday ya chini, unaona? So hiyo Friday ya chini kutakuwa na Eid. Sasa hiyo Eid ikishaisha hivyo, sasa ndio ataanza kuchukua watu. Kama ulishakuwa na connection already, unaitwa kwa hospitali, unaenda unaekewa. Ukishaekewa hautarudi kwa sponsor wako wala hautarudi ijaza. Wewe utakaa hapo, utachukuliwa nyumba, ukae hapo. Ukwe sasa unaanza kulindwa. Unaanza kulindwa sasa kama kabebi. Unalindwa kama kabebi, unakula vizuri mpaka mimba inafika 9 month. Mimba ikifika 9 month unaandikiwa tarehe ya kwenda kuzaa. Ukishaenda kujifungua unatibiwa mpaka unapona. Ukishaenda kupona alafu wanakupea 3 months za kukaa kwa nyumba urelax. Sasa ndio hizo pesa zenye wamekuwa wamelipa hiyo nyumba, ama kama ni Airbnb, kama ni wapi accommodation, sasa itakuwa imeshaifanya nini expire. Alafu sasa unafanya nini? Wewe unatoka na mwingine anaingia. Sasa watakuuliza kama utarenew, watakutafutia sponsor mwingine, ama kama sponsor wako amekubali atakurenewia, atasema okay, ni sawa, nimekubali, wacha kae miezi 3, tena unaenda kuwekewa stamps zingine. Ulalangi na Mwarabu anakutombesha, mtu asikakudanganye. And once more nimesema mtu asikukudanganye. Wachanengengi kusikianga story za watu. Ati mtu anasema ati ilikuwa ikaenda ikafika ikateremka. Wewe unasikia story za watu my dear, na wewe hujafanya. Jaribu uone hii kitu inasema ni true ama ni fault. Sio wewe unasikiza story za watu, umeshaambiwa story za watu, Venye Senje anafanya umeshafata, umeshasikiza. Alafu sasa ukishasikiza utaduma mawichi those. So we mwenyewe you need to style up. U style up, ukae chini ujue yenyewe kweli hii kitu imesemwa hiki, hii kitu imesemwa hiki. Sasa ukishamaliza hivyo unakaa chini kwanza, unajiita mkutano. Yenyewe kweli vile amesema hivi, hii kitu iko sawa ama itakuwa hivi. Unaona, we mwenyewe jiite kama mkutano. Mimi sijalazimisha mtu. Wewe mwenyewe unajiita kama mkutano. Kama utawezana kuja, mimi niko ready kukuwapea opportunity. Mimi sinyimangi mtu. Mimi sinyimangi mtu. Kwa sababu namba na limit ya watu hawajasema, watu wanataka watu, na mimi sinyimangi opportunity mtu. Wewe ukikuja nitakuconnect, then wewe uomoke peke yako. Mimi hata sina shida na kuomoka. Mimi maybe ninaweza kufanya hizo vitu kama niko karibu kwenda nyumbani, najua maybe nimebakisha 1 year nienda nyumbani. Lakini kama bado niko na hii ranya, nataka bado kukaa hii muda, nataka kukaa huku Gulf, asi ya nini? Alafu ukishazaa huyo mtoto hutaenda kujitangaza. Unasikia mami, hautaenda kujitangaza, tuanze kujitangaza. Unaona, wewe mwenyewe ni kukaa hapo kunyamazisha. Hata unaweza kuzaa huyo mtoto na utulie. Utachukua kamera uanze kutumanisha kwa TikTok ati niko na mimba. Kwanza usijaribu. Hiyo ni kitu yenye hawaruhusungu. Wewe mwenyewe unakaa hapo. TikTok unaenda kuchungulia, lakini wewe unajipost ukiwa na mimba kule. Hapana. Hawaruhusu. Ndio huyu mwanaume anakumonetize. Anakumonetize vibaya sana. Ama mtu mwenye umewekewa anakumonetize. So ni wewe mwenyewe kujiita kama mkutano na kusema kama unaweza, mimi sina shida. Acha niende nilale kidogo ndio nimekula lunch. Thank you.